Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Anti Julie, na leo tunaangazia uchambuzi wa michezo mbalimbali hususani ligi kuu ya Tanzania Bara, yani NBC Premier League, lakini vile vile tunaangalia wawakilishi wa Tanzania ambao waliobaki na Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports Club, ambapo hapo jana mambo hayakuwa mazuri. Tukianza kwa upande wa hapa nyumbani, tumeona mechi kadhaa zikipigwa, lakini mchezo ambao umevutia hisia za watu zaidi na kufanya nchi kuwa ni kijani na njano, yani green and yellow, ni timu ya wananchi da Young Africans ambao wanajangwani hawa, ambao kwa siku ya jana wamepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya Kagera Sugar. Mchezo wenyewe ulikuwa ni mchezo mzuri ambapo kipindi cha kwanza Kagera Sugar walijitahidi kuwazuia Yanga na lakini wakawa wameshindwa kufanya hivyo kwa muda mrefu, na hatimaye Fiston Kalala Mayele akafunga bao la kichwa ambapo huku alofanya assist ya goli au usaidizi wa kutoa pasi ya goli ni Saido Ntibazonkiza, wenyewe wanamuita Godfather of Bujumbura, na mambo yakawa ndio hivyo kipindi cha pili. Baadaye tukaona goli la pili kupitia funga Saido mwenyewe, Saido Ntibazonkiza, na baadaye tukaona goli lingine la Fiston Kalala Mayele ambao akawalaza Kagera Sugar kwa mabao 3-0. Sasa tunaenda kuangazia wachezaji ambao mpaka sasa wanaongoza kwa ufungaji katika ligi yetu ya Tanzania, ambapo Leliant Lusajo akiwa na magoli 10, huyu ni mchezaji wa Namungo FC ambaye ndo anashika namba 1 kinara, lakini namba 2 ikienda kwa Fiston Kalala Mayele ambaye jana ameongeza magoli mawili, na maanisha kwenye akaunti yake ya mabao amefanya yamekuwa 9. Kabla ya hapo alikuwa na mabao 7, lakini anayefuata ni Vitalis Mayanga ambaye ana magoli 6, Jeremia Juma 5, Medi Kagere 5, lakini na Saido Ntibazonkiza ambaye jana tuseme Saido anashika namba 5 akiwa na magoli 6. Alikuwa na 5 lakini jana amekuwa na magoli 6 akiwa na uwiano mzuri akiwa amefungana na Vitalis Mayanga. Lakini sasa kubwa zaidi tukiachana hapo tunaenda kwenye mataifa, kimataifa zaidi katika klabu ya Simba ambapo katika michezo yake miwili alifanikiwa kupata alama 4 hapo awali, ambapo nyumbani alipata ushindi dhidi ya ASEC Mimosas na alipata ushindi mzuri na kupata alama 3. Lakini mchezo ambao alienda kucheza kule Nigeria na US Gendarmerie akapata sare ya goli 1, ambapo akapata alama 1 akawa na alama 4. Lakini sasa mchezo ukawa mgumu, ila baada ya michezo hiyo miwili Simba akawa anaongoza group unaweza kusema ama kundi, akiwa na alama, alikuwa na alama 4, lakini sasa tunaona group imebadilika huku RS Berkane wakiwa na alama 6 baada ya kumchapa Simba Sports Club mabao ya mapema kipindi cha kwanza. Goli la kwanza lilifungwa na Ba dakika 32 kipindi cha kwanza, lakini la pili lilifungwa na Bahri dakika ya 41. Ndani ya dakika zisizozidi 7 ama 8 Simba walifunga magoli mawili, na ndio hayo hayo yalidumu mpaka mpira ulipomalizika. Hatimaye RS Berkane ameongoza grupu D na kuwa na alama 6, huku Simba akiwa watatu mwenye alama 4 amefungamana na US Gendarmerie ambaye jana naye alipata ushindi kwa kuwafunga kwa kupata alama 4, naye amepata alama 4 huku ASEC akiwa na alama 3. Tunakumbuka US Gendarmerie ameifunga ASEC Mimosas hapo jana mapema tu, mchezo ambao walipata ushindi wa mabao 2-0, ambapo goli la kwanza lilifungwa dakika 63 dhidi ya Wilfred, na goli la pili lilifungwa na Adebayo dakika ya 90 ya mchezo na mchezo kumalizika hivyo. Mtazamaji wa Simamia TV, hiyo nilikuwa ni uchambuzi na uangalizi wa michezo kadhaa iliyopigwa, lakini tukiachana hapo tukienda kimataifa, timu ya Chelsea dhidi ya Liverpool hapo jana walicheza mchezo wao wa fainali wa kombe la Carabao na hatimaye timu ya Liverpool wamepata ushindi.
Baada ya mikwaju ya penati kushinda mikwaju ya penati 11 dhidi ya 10 ya Chelsea, ambapo kipa wa Chelsea Kepa alikosa penati ya mwisho na hatimaye Liverpool wakawa washindi wa mchezo huo. Na hayo yote unaweza kuyapata hapa hapa ndani ya Simamia TV na simamia.com. Unaweza kutembelea huko ukapata habari zetu. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Aunty Julie. Asante na tukutane wakati mwingine.